Na kwingineko, kizaazaa kimeshuhudiwa katika afisi ya meneja mkuu wa kiwanda cha pamba Malakisi baada ya mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na mkuu wa wilaya kufika eneo hilo na kutaka ufahamu kuhusu uuzaji wa vyuma kuukuu bila idhini kutoka kwa wenyeji. Waluke amemtimua meneja wa kiwanda hicho na kuzuilia lori la biashara ya vyuma hivyo hadi walipe shilingi milioni 5. Kiwanda hicho kitafufuliwa na serikali. Duru za kuaminika ni kuwa Rais Ruto atazuru eneo hilo hivi karibuni. Kwa mengi zaidi, wacha tuone jinsi mambo yalivyokuwa maeneo ya Malakisi katika kaunti ya Bungoma.
Si kusema ati huyu mzee hata ajui vitu, anasema ati alileta mashini hapa mbili. Hapana, mashini hii hata ilifuta mtu moja, ila alihusika because hii mashini ilitoka Athi River, hizo jini mbili ya hizo. Nauliza kama alikuwa anauza metal, hata hii kukata miti mbao ni metal hii. Hii ni scrap mnaona hii. Sasa vitu kama hizo, because hata miti za hii environment vile rais anashughulikia ni mambo ya kuchunga environment, ya kuchunga miti. Lakini hao wazee wamekata miti zote hapa, ona mambao vile zimejaa hapa na zingine wameuza. Sasa hii sio scrap. Hii sio scrap, hii ni miti zinakatwa, ambayo ni makosa kwa hao wazee. Na hao wazee kuanzia leo, kuanzia leo, mnasikia vile wanatoka kwa hii gate leo, wakitoka saa hii ama saa ile watatoka ni leo, hakuna kukanyaga kwa hii compound siku nyingine. Na hii amri mimi natoa hii amri kama mbunge, na tena natoa hii amri kwa OCS wa hapa na maaskari kuchunga hii mali. OCS amesikia hii mali inachungwa, sisi tunaleta rais kuja kurevive hii mradi. Na DC wewe umesikia, DO umesikia kwamba muweke usalama ya kulinda hii property. Pesa ile Wambanda analipa ya pili, tunataka watu wa Malakisi, vijana wako na shida, mtoe kampuni ile ambao Wambanda analipa pesa ya pili kwa hiyo kampuni ya isaidie wamama na vijana ya Malakisi. Chwao wamekula hiyo milioni 2 na ile imebaki milioni sijui 4 5 inakuja balance kwa community ya Malakisi. Good. Na Rais William Ruto ako karibu kukuja hapa. Sirisia yenyu hii.
Yes.
Hii barabara sasa inatengenezwa vile alitoa amri ilimwe lami ipite ili Malakisi pia mkae kama watu wengine. Sawa sawa. Wangapi wanasema rais anafanya kazi mzuri? Nataka. Sasa ndio naona tumehusisha serikali, tumekuja na DC kama OCS nilimpigia jana, tumekuja DO wetu wa hapa ako, chief ako, kila kitu, kila mtu ako, na ndio tukasema watu ya Malakisi wenyewe lazima wache wahusike na waone mali yao.